Niliogopa watachukia, oh, hawatanipa nauli, oh, na. Ndio maana mimi niliwaambia mahali ninakokwenda nabebaga na nauli ya akiba. Na yajua mahubiri yangu sio rafiki. Naweza nikakanyaga mpaka madhabahuni nikanyima bahasha, niwashage gari nyumbani. Kwa sifikiri hapa nipo kizembezembe hapa. Niko vizuri. Amen. Unafikiri nimechoka kama unavyofikiri wewe? Kwamba huyu dawa yake tutamkomoa, hatumpi bahasha, ametusema msinipe, muone kama nalala Arusha hapa. Jumatatu naondoka, hata msipotoa bahasha yenu, hata mkisema hatukupi chochote, is okay. Mungu naye mtumikia sio masikini. Mungu naye mtumikia ana vitu. Mungu naye mtumikia ana watu pia. Ndio. Mwangalie jirani yako amebadilika. Mwambie leo ndio nafikiri umeipata injili halisi ya Mgogo sasa. Mwambie huyu ndio Mgogo ninayemfahamu mimi. Hizo siku za huko nyuma nilikuwa nawakusanyia nguvu. Subiri, kesho ndio moto utawaka zaidi. Kama ni mwoga usije kesho. Mpaka Jumapili. Mimi nimekupa taarifa. Nimekupa taarifa kwamba kama ni mwoga hata mitandaoni usiingie kesho. Lazima tuwepo watu wa kujilipua. Tuwepo watu wa kujitoa muhanga kwa ajili ya injili. Tuwepo watu wa kunyosha maelezo ili watu wapone. Huu pagani tutaendelea nao mpaka lini? Unajua sasa hivi inatuia ugumu kumtafuta mpagani na Mkristo. Ni kazi mpaka kutafuta vipimo vya maabara. Ndio unajua huyu Mkristo kwa mbali, nakiona kipaimara kwa mbali. Naona anashiriki meza kwa mbali. Anajua kuimba liturujia kwa mbali. Hey, nafikiri Mkristo. Lakini ukirudi kwenye maisha ya kawaida, cha pombe, malaya, kwa waganga, ana mahirizi, hata hapa naongea, iko kiunoni, iko kwenye kwapa, iko kwenye pochi, nyumbani kwake ameweka kwenye kitanda, mlangoni, sijui wapi. Alafu anasema mchungaji, mimi sio mchawi. Sawa, sio mchawi, ila ni mwanachama wa wachawi. Kwa sababu ile hirizi unayovaa ile uliyoweka kitandani ni kadi ya wachawi. Wakiwa na mikutano usikose. Peleka waambie ni mwanachama wenzenu, ona hirizi kadi ya chama. Amen. Mwangalie jirani yako mwambie unayo au mbona unabadilika sura hapa? Leta tuichome. Tuichome katika jina la Yesu. Ubaki ulindwe na nguvu za Mungu. Mungu wetu hajichanganyi. Kuna watu wanasema mchungaji sio mchawi, nimetafuta najilinda tu, najilinda tu. Alafu huku nasoma amri, msiwe na miungu mingine, wakati tuna miungu tayari. Amen. Haya mawe yanatosha au niongeze? Tuongeze mawe. Mnayataka? Mwangalie jirani yako unamuonaje? Ameoza. Yaani anasema Mungu wangu, ningejua nasema haya nisingekuja. Na mimi nimesema kwa kuwa mlengwa upo. Uliwahi kuona daktari yoyote anachoma sindano kwenye godoro? Ukiona sindano inashuka kuna mgonjwa. Ukiona haya yanasemwa kuna wagonjwa. Ndio sindano inashuka hapo. Kama hawaonekani vizuri wamekonda, funua shuka. Daktari apotezagi dawa hivi hivi. Inashuka palipo na mgonjwa. Na haya nayasema ni ndio uponyaji na matibabu ya watu. Unajua watu wengine wanasema mchungaji, huyu unahubiri kistaarabu kidogo. Unavyokiona kichwa cha jirani yako hicho ndio maneno mastaarabu huyu. Huyo ndio wa kumwambia maneno mastaarabu huyo. Huyo anahitaji nyundo. Baba mmoja aliniambia, Mgogo, Wewe ni mtu wa aina gani? Nikamwambia kwa nini? Akasema ulipiga injili kanisani kwetu. Akasema nilisahau kwamba mimi nakunywa pombe wiki mbili, siwazi pombe. Wiki ya tatu ndo nakumbuka kumbe nakunywa pombe. Sijaenda wiki ngapi hizi. Sasa mchungaji, mngekuwa mnatukunuta injili za namna hiyo, mbona tungenyoka? Sasa kuna watu wanahubiri injili, unasikia na kiu ya pombe humo humo kanisani. Kama mchungaji umalize, sisi tuende zetu tukanywe. Ndio maana nimekwambia hatujafikia level ya viwango vya injili ya Yesu Kristo aliyobebewa mawe, aliyorushiwa. Hatujafikia viwango vya kina Petro, vya kina Paulo ambao walihubiri injili watu wakawainukia. Walihubiri injili watu wakaweka ndani. Walihubiri injili mpaka watu wakachukia. Sasa injili zetu za leo mtu anakuwekaje ndani wakati injili unasema pokea magari, pokea mafanikio, pokea makonte kutoka China? Yaani jitu malaya linabadilisha wanawake, unasema makontena. Apokee makontena na umalaya wake. Apokee magari na umalaya. Kama anatumia daladala bado ni malaya. Akipata gari mnyoshe kwanza. Akisha nyoka akakaa sawa sawa, ndipo pokee magari, ndipo pokee makontena, ndipo pokee nini. Kwa sababu gani? Amenyoshwa. Ndio. Hivi kesho mtakuja kweli? Wangapi wanasema pamoja na mawe haya ni kesho nipo? Utakuwepo na kesho. Usipofika akakushughulikie huko huko. Kwa hiyo leo tunahitimisha ule ujumbe wa jana, kesho naingia hatua ya pili. Tunahitimisha ule kwamba madhara ya wewe kutokuokoka sio tu yatakuwa ya kwako peke yako. Watoto wako wataingia kwenye shida, wajukuu zako wataingia kwenye shida. Kwa hiyo ukibadilika na kuokoka ukakaa sawa, yani unaponya kuanzia watoto wako mpaka wajukuu. Unasoma Biblia, Paulo anamsifia Timotheo. Anasema imani uliyokuwa nayo ilikuweko na kwa bibi yako Sintike. Manake Sintike alisimama imara, akazaa watoto waliomlea na Timotheo. Kwa nini? Kwa sababu waliweka misingi. Sasa sisi wengine misingi yetu ni vibavu. Nenda kule nyumbani ni matusi kushoto na kulia. Unatukana mbele ya watoto. Wengine ndio wanatukana na baba na mama, wanatukana mbele ya watoto kabisa. Baba anamwambia mke wake, ng'ombe kabisa wewe. Vitoto viko pembeni vinasema mama ng'ombe. Siku nyingine mama naye anawakataza watoto, hey! Sasa wewe mwenyewe baba alisema ng'ombe. Mnakosa ujasiri kwa sababu mmevuruga imani mle ndani. Tunazalisha kizazi cha aina gani? Kama mama wewe ni mother single, alafu anajua huna mume, alafu watoto wanaona mwanaume mwingine ameingia, mama ni nani? Mjomba yenu. Huyu mjomba anapitiza mpaka hey, okay. Unakuta tena mwingine tena anapita na shuka lake. Hey, siku hizi tuna wajomba Masai. Huyu ni baba yenu mdogo. Hey. Sisi Wachaga wa Masai baba yetu mdogo. Hey, haya. Wana nani tena anakuta Mnyakyusa. Hey. Sisi huko Arusha Mnyambea tena Mnyakyusa huyu. Hey, anyway, mwingine tena mfupi. Huyu nani? Huyu ndio kwa shangazi ndio amemoa huyu. Hey, mume wa shangazi. Okay. Mume wa shangazi ndio anapitiza mpaka. Hey, haya. Kesho. Hivi unafikiria watoto watajua nini? Wanajua haya ndio maisha. Ndio maana kuna tusichana tunaanza umalaya kakiwa kadogo. Kama yatoa wapi? Kwa mama yake. Unakuta wanaume kijana kadogo kamekuwa kamalaya. Kanatoa wapi? Kwa baba yake. Mpaka watu wanasema huyu umalaya ni wa baba yake. Baba yake naye wembe mkali. Huyu umalaya wa mama yake. Mama yake naye wembe mkali. Tunazalisha kizazi cha aina gani? Dhambi unayoifanya haitakuangamiza mwenyewe, inaangamiza na kizazi chako na watu wanaofuata. Kwa hiyo tukisema kata shauri, badilika, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yako na watu wengine ambao unakaa nao. Beba ushuhuda Familia. Beba ushuhuda kwa watu wanaokuzunguka. Anza na kizazi kipya ambacho kitatoka kutoka kwako. Ndio maana tunasema wokovu sio faida yako mwenyewe na kwa watu wanaokuzunguka. Naomba tusimame. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Naamini Mungu amesema na wewe. Amesema na wewe kwenye moyo wako kabisa. Na wewe ni shahidi. Unasema kwa maisha ninayoishi hayako sawa. Unasema kuna vitu ni vya kawaida. Mchungaji, umetuambia ukweli kabisa. Na ukiona maneno yanakugusa, usichukie, furahi. Kwa sababu wako watu ambao hata neno likisema hawezi kuguswa. Kwa ukiona wewe unaguswa, mshukuru Mungu kwamba nafsi yako iko hai, Mungu anaisema nayo inasikia. Lakini mtu ambaye nafsi imekufa hawezi kusikia haya. Yaani tunaona kabisa tunaongea vitu ambavyo havistahili wala havifai. Lakini wewe ukisikia kuguswa, ukisikia kuona kabisa Mungu anataka utengeneze, uwekwe sawa, jisikie fahari, ujue unapendwa na Mungu. Kama Mungu ana uwezo wa kuandaa ujumbe kwa ajili yako, ujue wewe mbingu zinakutambua. Kama Mungu analeta ujumbe kulingana na madhaifu yako, ujue mbingu zinakutambua na zinakuheshimu. Ndio maana zimetuma mjumbe alete ujumbe sawa sawa na maisha yako. Jisikie fahari kwamba unapendwa na Bwana. Lakini kabla ya kuombea maisha yako ya kiroho, nataka tuombe kwa ajili ya maisha yako na tuombe kwa ajili ya sadaka yako kwanza. Nataka tutoe sadaka kwanza, alafu nikuombee maisha yako.